Waziri wa mambo ya nje wa Marekani, Marco Rubio, amesema nchi hiyo itayalipua makundi ya kihalifu ya kigeni ikihitaji, ikiwezekana kwa ushirikiano na mataifa mengine. Sasa watatusaidia kuwasaka watu hawa na kuwalipua ikiwa ni hivyo, Rubio alisema wakati wa ziara yake Ecuador. Pia alitangaza kuwa Marekani itayaorodhesha magenge mawili makubwa ya wahalifu nchini Ecuador kama mashirika ya kigeni ya kigaidi. Kauli hiyo inakuja siku chache baada ya vikosi vya Marekani kufanya mashambulizi dhidi ya boti moja katika bahari ya Caribbean. Ikulu ya White House inasema iliwaua walanguzi 11 wa dawa za kulevya, lakini haikutoa utambulisho wao. Usiku wa Alhamisi, idara ya ulinzi ilishtumu ndege mbili za kigeni za Venezuela kwa kuruka karibu na meli ya Marekani katika hatua ya uchochezi iliyopangwa kuingilia shughuli za Marekani za kukabiliana na ugaidi. Venezuela bado haijatoa tamko lolote kuhusiana na madai haya. Marco Rubio alipoulizwa ikiwa wasafirishaji haramu kutoka nchi ambazo ni washirika wa Marekani kama vile Mexico na Ecuador wanaweza kukabiliwa na majeshi ya Marekani, alisema serikali rafiki zitatusaidia kuwatambua wasafirishaji haramu. Rais amesema anataka kupambana na makundi haya kwa sababu yamekuwa yakitushambulia kwa miaka 30 na hakuna aliyechukua hatua, lakini hakuna haja ya kufanya hivyo katika hali ambayo wahusika wanatoka katika nchi ambayo ni washirika wetu, kwa sababu serikali zetu ni rafiki na zitatusaidia. Serikali za Ecuador na Mexico hazijasema zitasaidia katika mashambulizi ya kijeshi. Hadi sasa bado hawajajibu kuhusiana na uwepo ama kuwa tayari katika taarifa hiyo. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.